اللهم يا من على العرش استوى،
Ewe Mungu wetu uliyetawala juu ya kiti chako cha enzi,
يا من خلق فسوى،
ewe uliyeumba kila kitu na ukakifanya kuwa sawa,
وقدر فهدى، وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
ewe uliyekadiria kila kitu jambo lake na ukakiongoza, na ukakipa kila kitu umbo lake, kisha ukakiongoza kufuata kinachoafikiana na umbo lake.
يا من أضحك وأبكى،
Ewe unayeleta ya kufurahisha na ya kuchukiza,
وأمات وأحيا،
ewe unayefisha na kuhuisha,
وأسعد وأشقى.
ewe unayewafanya baadhi ya waja.
أعوذ بالله السميع العليم.
Batubwira yuko yafashe impwemu ziwe agahuhira muri rya bumba yabumba ry'inyoni, inyoni ikaguruka. Sasa kwa elimu yako ndogo, wakati wa Yesu ndege zilikuwepo au Yesu ndo aliumba ndege? Iki nico gitangaro kiri ngaha. Yesu yabumvye inyoni zisanzwe zihari, ntibisigura ko Yesu ari we yaremye inyoni. Ubumenyi bwawe buke nibwo bugutuma utamenya Korani.
Ni kichaa wa Yesu.
Ni kichaa kweli, huyu ni kichaa.
Usimshangae.
Kubera iki? Mu gihe cha Yesu inyoni zariho, hama Yesu ugira akora igitangaro muri Korani arabumba inyoni. Amaze kubumba inyoni, kubera yarayibona ingene imeze, arabumba kujya k'umwana yiga kubumba. Umubwiye ati bumba umuntu, ni we aba yamuremye.
Kusema Baba yenu
Laiti angelisema yeye hayumo, angesema baba yenu aliye mbinguni, lakini akasema baba yetu ni première personne du pluriel.
uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni,
Sawa, akisema baba yetu uliye mbinguni, Kiswahili baba wetu ni première personne du pluriel. Au kusoma ukisema pluriel maana na yeye anakuwa iko emo. Kama asingelikuwa emo angesema vu, yeye hayumo.
Utusamee deni zetu
Utusamee deni zetu.
kama na sisi tuwasamehevyo wadeni wetu, Na usitutie majaribuni.
Ehe. Yesu anamwomba Mungu nini? Kwa hiyo Yesu na yeye amefanya dhambi, Mungu atamuingiza majaribuni.
Hey.
Tunamuuliza Mungu, unajua Waislamu watakuwa, Mungu amesema ninyi Waislamu najua fasi ambapo mtakapokwenda na makazi yenu ni wepo. 40 40 Qur'an.
Inasema hivi, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na uongo wake, na afanyaye wema
Inasemaje? Afanyaye ubaya atalipwa sawa sawa na ule ubaya wake, na akaambia atakayefanya wema sharti
akiwa mwanaume au mwanamke,
akiwa mwanamume au mwanamke,
naye ni Muislamu,
yeye naye ni
hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
takbir.
Allahu Akbar.
Wapi?
Na nitawaingiza peponi.
Wapi? Peponi. Takbir.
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 Kuya.
Allahu Akbar.
Hii nyimbo ni nyimbo ya wokovu namba ya 141. Nafikiri Wakristo wako hapa kama nadanganya, wakuja wanaambia kama nadanganya, wachukua kitabu cha nyimbo, waangalie nyimbo ya namba 141 inaitwa wokovu. Njoo hii sasa. Kama Yesu alitukuwa, o neema, neema ya Goligota. Si njoo hii. Alafu tukicheza cheza na mafilimbi go. Wapi hiyo ndani ya Biblia? Biblia yenyewe inakataa kuimba.
Paulo sikumuona jana.
Unajua huyu Paulo juzi akatukana Uislamu. Akasema kwamba Waislamu tunaabudu mizimu. Akasema kwamba Waislamu tumepotea kwa sababu tunaabudu mashetani. Lakini sikia nikwambie, kama Muhammad ametoka Maka na kuja Madina, alikuwa anakimbia makafiri wanataka kumuua kwa sababu alikuwa anawaambia waache kuabudu miungu. Ni ukweli sio kweli? Sasa ikiwa Muhammad mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amepinga watu kuabudu miungu, je, unasikia Uislamu utaabudu miungu haya? Wao ndo wanaabudu miungu kwa sababu wanamwabudu Yesu kama Mungu. Na Yesu mwenyewe anakataa, anajikana kwa sababu Yesu amezaliwa kuzaliwa. Yesu ni mwanadamu sio mwanadamu. Alimasi, nisomee aya moja kwanza ya kuonesha kwamba Mungu si mtu na Mungu sio mwanadamu.
Na baba. Wengine wakasema
Kwamba eti nimejifanya kuwa pasta, eti labda nitaweza kuwa nimebebesha mimba kanisani, labda wakanifukuza. Hii ni kanisa nilikuwa naiongoza mimi. Kanisa hii Na wakikuonesha hivi kwa nani, kwa laptop utashangaa. Sawa? Weka pale sasa. Hii sio sauti yangu hii. Hii haiko sauti yangu. Hapa ni ndani ya kanisa, mimi niko ndani ya kanisa hapa. Rudisha nyuma, rudisha nyuma wasikie hiyo nyimbo.
Na wawe nao tele.
Lakini ule mzima wa Muhammad amewaonesha kwenye Qur'ani 10:108.
Baba, muda unakwisha.
Amewaambia wewe mama kwisha kwa jeni kutoka kwa Mola.
Asante, Mungu akubariki.
Sawa, hamna tatizo ndugu zangu. Wenye kusikia watasikia.
Asante.
Takbir! Tunafikia muda muafaka, wale walio mbali wasogee uwanjani. Wale walio mbali wasogee uwanjani. Hivi sasa changamoto zinaanza. Ninamkaribisha Mwalimu Alimasi amkaribishe mgeni wetu.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ni kwamba Uislamu dakika ambazo tulizipanga leo, mgeni wetu ex pastor atazungumza leo mpaka pale ambapo atasema leo nimemaliza. Na ndio maana nimewaambia hawa mapasta ya kwamba wanaruhusiwa kwenda, wakitaka wabaki au waende, lakini tumeshawapa nini? Ruhusa. Lakini vizuri wangebaki wakasikiliza na wakaona ushahidi. Sasa lakini kwa sababu kama hawataki ni vizuri, lakini tumewapa ruhusa, wakitaka waende. Lakini sasa tunamkaribisha Bwana Rashidi aje leo azungumze, na ndio maana tumesema leo ataongea. Sababu gani? Kuanzia juzi hatukumwambia atoe shuhuda kwa sababu ya hali yake ya security, watu wasije kumfanyia vibaya siku hazijaisha. Ndio maana leo tukamwambia analazimika kuja kuonesha vitu vyote hadharani leo, na ndio maana tukamwambia bwana kameramani aje ayarekodi yote. Kila Muislamu atakayetaka ICD, wallahi mtafute bwana Basauda, barabara ya 18 19 namba 22 pale msikitini, CD zote za dini za mawaidha nini kwa Basauda inshallah mtazipata. Kwa hiyo tunamkaribisha bwana Rashidi ambaye alikuwa anaitwa Nduimana Vensa, hivi sasa ni Nduimana Rashid. Karibu.
Takbir! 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 Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha alislam wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tamasaka bisunatihi ila yaumidin, ama badu. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameumba mbingu na ardhi. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametufanya sisi kuwa Waislamu. Hatungeliweza kuwa Waislamu isipokuwa kwa kutaka kwake. Amani na baraka vimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na katika familia yake yote na maswahaba wake wote na Waislamu wote na wote wote watakaofuatisha mwenendo wake na desturi yake. Mungu tunakuomba tuwe katika umati huyo, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ninasikitika sana kuona napata nafasi kama hii, Wakristo wameenda, mapastors wameenda. Lakini hata kama wameenda, hiyo haitatufanya sisi tunyamaze kuongea ukweli. Unajua Wakristo wao wanamchukia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu wao wamebaki hapa, basi kaa pale sasa. Takbir! Takbir! Kwanza jana nimesikitika kumuona Paulo, sikumuona jana. Unajua huyu Paulo juzi akatukana Uislamu, akasema kwamba Waislamu tunaabudu mizimu, akasema kwamba Waislamu tumepotea kwa sababu tunaabudu mashetani. Lakini sikia nikwambie, kama Muhammad ametoka Maka na kuja Madina, Alikuwa anakimbia makafiri wanataka kumuua kwa sababu alikuwa anawaambia wache kuabudu miungu. Ni ukweli sio kweli? Sasa ikiwa Muhammad mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amepinga watu kuabudu miungu, je, unasikia Uislamu utaabudu miungu hai? Wao ndo wanaabudu miungu kwa sababu wanamwabudu Yesu kama Mungu. Na Yesu mwenyewe anakataa, anajikana kwa sababu Yesu amezaliwa kuzaliwa. Yesu ni mwanadamu sio mwanadamu. Alimasi, nisomee aya moja kwanza ya kuonesha kwamba Mungu si mtu na Mungu sio mwanadamu.
Na baba,
Soma hiyo aya.
Hesabu 23:19 inasema
Wanakuambia Yesu ameonekana na macho, hakuonekana na macho. Soma Timotheo wa kwanza.
2:5
Usikie Mungu wa Islamu wanamwabudu ni nani ndani ya Biblia, ambao ni mistari mimi nilifanya sasa kwa Muislamu. Takbir. Timotheo wa kwanza 6:16.
2:5. Timotheo wa kwanza 6:16.
Ni Mungu ambaye haonekani na macho.
Ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, ameika katika nuru isiyoweza kuharibiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona.
Aha.
Heshima na uwezo una yeye hata milele.
Amin.
Amen.
Takbir. Sasa nauliza swali, Yesu watu wamemuona wakumuona? Nauliza swali, Yesu watu wamemuona wakumuona? Lakini wanakwambia Yesu ni Mungu. Alafu wanazoea kuimba hizi nyimbo, wao unaimba ngo Yesu ni Bwana. Mimi nilikuwa na maseda nimeyaleta, ambaye mke wangu mwenyewe alikuwa mwimbaji na maseda ametoa. Isitoshi mimi nilikuwa naimba zaidi yako. Weka ushahidi pale kwanza. Tia ushahidi. Sauti yangu mnaisikia? Basi nisikie ndani ya kanisa pale. Nimeleta maushahidi yote. Walikuwa wanasema kwamba mimi sikukuwa pasta, ni mambo nimeundaunda. Sasa vitu vyote vyote nimevileta hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kugira ngo tuje mu bugombe bw'Imana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tugomba turirimbira Imana hanyuma mu buryo bwo kwitegura kugira ngo ubushobozi bwa Mpwemu Yera bubane natwe, siko? Neema ya Goligo ni kama bahari kuu, neema tele na ya milele. Oh, neema. Makofi, makofi. Oh, ni kama bahari kuu, neema. Baki hapa Paulo, unaenda wapi? Asubiri nitakuonesha vyenyewe vinanifanya mimi nisilimu. Kaa hapa kidogo. Weka kwanza hapo kidogo. Kaa hapo nitahakikisha umesilimu. Anaenda. Yeye amesema ngo Yesu ni Bwana. Mimi nilikuwa naimba zaidi ya hivyo bwana. Acha mimi nilikuwa nileta mambo yote inanionyesha kwamba mimi nilikuwa ndani ya kanisa. Sasa unisikie ndani ya kanisa jinsi mimi nilikuwa naimba. Sawa? Musikie, mimi nilikuwa namuimba huyu Yesu, nimemuimba sana bwana. Nilimtaja kwamba ni Mungu, lakini astaghfirullah, na Mwenyezi Mungu ameshanisamee. Tulikuwa tunaambia watu sana kwamba Yesu ni Mungu. Mimi nimefanya mikutano bwana ndani ya nchi ya Burundi na nyuma ya nchi ya Burundi. Vitambulisho vyote nimevileta. Lakini kinasikitisha kwa sababu wanakimbia.
Acha alete ushahidi. Acha tuletee ushahidi tusikilize. Kisa alikuwa naimba.
Sawa? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Waislamu pandisha mkono. Leo nilileta ushahidi wote. Wengine wakasema kwamba eti nimejifanya kuwa pasta, eti labda nitaweza kuwa nimebebesha mimba kanisani.
Labda wakanifukuza. Hii ni kanisa nilikuwa naiongoza mimi. Kanisa hii, na wakikoresha hivi kwa nani, kwa laptop utashangaa. Sawa? Weka pale sasa. Hii sio sauti yangu hii. Hii haiko sauti yangu. Hapa ni ndani ya kanisa, mimi niko ndani ya kanisa hapa. Rudisha nyuma, rudisha nyuma wasikie hiyo nyimbo. Ni hapo hapo, ngoje. Subiri, ni hapo hapo.
Sisi ni wanadamu, hatuwezi kitu. Wewe ndio kimbilio na msaada wa maisha yetu. Tunavunja vunja nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Tunabomoa madistraction zote za majini katika jina la Yesu Kristo. Acha moto wako Mtakatifu shuke mahali hapa. Tunaomba Bwana tuongozwe na wewe.
Hii ni sauti yangu hii. Nikikuwa ndani ya kanisa.
Programu zote tunazitia mikononi mwako. Tunaomba Bwana uendelee kuwa pamoja nasi sote katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naho narize muri mwe musira na ikintu naribagiye kameme. Urabona ko imbere
Golgotha. Njoo kuya limasi. Kuya. Hii nyimbo ni nyimbo ya wokovu namba ya 141. Nafikiri Wakristo wako hapa, kama nadanganya, wakuja wanaambia kama nadanganya, wachukua kitabu cha nyimbo, waangalie nyimbo ya namba 141 inaitwa wokovu. Njoo hii sasa. Kama Yesu alikuwa, o neema, neema ya Golgotha. Si njoo hii. Alafu tukicheza cheza na mafilimbi kwa wapi hiyo ndani ya Biblia? Biblia yenyewe inakataa kuimba. Sawa? Soma Biblia Amos. Soma Biblia Amos.
Kitabu cha Amosi.
Gisi Mungu anakataa mambo ya kuimba kanisani. Gisi Mungu anakataa kufanya nini? Kuimba kanisani. Waislamu, mimi engekuwa dini ya Waislamu inaabudu mashetani, sinenge kubali kufukuziwa munyumba mimi. Na sinenge kubali. Kuna mambo mengi nilikuwa nayapata, lakini nimekutana dini ya Islamu ni dini ya haki. Inna dina inda lahi lislam. Hakuna dini itakayofikisha watu peponi isipokuwa dini ya Islamu. Lakini wao wanakuambia oh, Yesu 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 Yesu. Ukienda kuwauliza kwa nini mnamwabudu Yesu kama Mungu, eti ni kwa sababu Yesu amezaliwa kwa namna ya miujiza. Je, nataka niwaulize, hakuna wengine watu wamezaliwa? Kwanza mtu anaitwa Melkisedeki, hana baba hana mama. Kwa nini wao hawamwabudu kama Mungu? Alafu pamekuja mwingine anaitwa ni Adamu. Hana Adamu, hapaonekani baba yake, na Adamu hapaonekani mama yake. Kwa nini hawamwabudu kama Mungu? Na pamekuja mwingine ndo Eva, ambao sisi tunamsema ni Hawa. Yeye amekuja anatokea kwingine mtu. Kwa nini yeye hawamwabudu kama Mungu? Lakini utasikia tu Yesu urimana nzima, urimana Mungu wa wapi bane?
Soma Amosi pale
Amosi 5:21 inasema,
mpaka 23, usikie jinsi Mungu anakataa mambo ya kuimba kanisani.
mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na mikutano yenu ya dini.
Nazidharau.
Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sintazikubali mimi, wala sintaziangalia sadaka zenu za amani.
Endelea. Sitazikubali mimi Mungu. Huyo ni Mungu, huyo ni Mungu mwenyewe yuko anajisemea.
Na wanyama walionana na wanyama walionona, niondoleeni, niondoleeni, niondoleeni
Niondoleeni, niondoleeni.
kelele za nyimbo zenu, niondoleeni kwa kelele, kelele za nyimbo zenu.
Rudia emo. Niondoleeni kwa kelele. Takbir! Mungu mwenyewe anakataa kuimba kanisani, anakwambia hii kuimba imba bana ni kelele mnanipigia bana. Mungu wetu ni mtulivu. Mungu wetu hastahili kwenda au hastahili kwenda kumwabudu na kelele. Mungu unapaswa kumwabudu kikaa kimya. Alafu fikra zako zikikuwa fasi moja ndio unamuita. Kwa mfano, Alimasi, mtoto wako uliozaa atakayo kukuomba kitu kwa kelele utakimupa?
Naam.
Hawezi kukimupa. Kwa sababu gani? Ametumia ukosefu wa adabu, ameomba kwa fujo.
Ndio.
Sasa na Mungu wetu ni Mungu mtulivu, hautuwezi kumuomba kitu chochote kwa kelele bana. Wao wanajifikiri mimi kuheba uchungaji na kuja Muislamu kama ni mambo bana, tumesoma bana. Kuna mistari ambayo imetufanya sisi kubadilika. Alafu kwa siku ya leo wamesema kwamba eti mimi ni mambo nimetunga. Sikia nikwambie, ukienda pale kukinama pale kuterea football ambao sasa hivi kuna soko pale, tumepafanya mikutano mikubwa mikubwa sana, na tumealika watu kutoka nje, tumealika watu kutoka Kenya na wengine tukaalika watu kutoka Burundi na Uganda. Ukienda tena pale Kukotebu na sasa hivi pako soko, tumefanya mkutano mkubwa pale ambao sisi ndio tulikuwa tunauandaa. Tumemwalika bishop anaitwa David Lucky kutoka South Africa. Ukienda tena pale Ruhororo Ngozi, tumeufanya mkutano Kikorane ambao tumemwalika na bishop kutoka Rwanda anaitwa Sebahiri, na sasa hivi ndo anachunga kanisa ambao mimi nilienda kuifungua Rwanda. Mimi nimefanya mikutano ndani ya Burundi na nyuma ya nchi ya Burundi. Nyuma ya nchi ya Burundi nimefanya mikutano aje. Alimasi kuya soma hichi cheti. Nipatie ile mavero pesa.
Aya, nipe.
Wao wanajifikiria kwamba ni mambo tumetunga tunga tu. Si hatukutunga tunga mambo wani. Sawa. Alafu ukimaliza ufike unasoma na hii. Alafu hii mimi nitaitafsiri sasa. Anza kwanza hii. Msikilize, hapa ninaenda kufungua kanisa wapi? Ninaenda kufungua kanisa Uganda.
Aya. Tunaanza, inasema recommandation kwenda kwenye mkutano mkuu wa makanisa nchini Uganda. Mashauri wa kanisa na muinjilisti Nduwimana Vincent wa kanisa la North Gods
Gospel.
Gospel Ensemble, sawa, la Bujumbura nchini Burundi. Ameruhusiwa na kutumwa na uongozi wa kanisa kwenda kuhudhuria kwa mkutano wa makanisa utakaofanyika huko Kabale nchini Uganda. Tunaomba apokelewe kama mjumbe halisi wa kanisa na apewe heshima zote zinazostahili mtumishi wa Mungu kutoka Burundi. Asante.
Sawa, soma ya pili sasa hiyo. Soma ya pili. Nataka Waislamu musikie. Hao watu wamekimbia. Mimi nitaka kuwaonesha kwamba nimesoma na nimefungua makanisa Burundi na nyuma ya nchi ya Burundi. Na istoshi, nasikitika sana kuona wandugu zangu hawatoki. Kwa sababu nilikuwa nasikia malalamiko sana. Jana wakati nimetoka hapa, wengi wamesema kwamba ni mambo nimeunda, eti mimi nilikuwa farsere, sijui nimebebesha mimba kanisani. Mimi nitabebesha mimba kanisani. Nina mke wangu, wao mjui mke wangu wewe. Mimi nimevaa pete bani. Mimi nimejenga. Na mke wangu kwa sasa hivi na yeye tayari ni Muislamu. Na huyu mke wangu mwenyewe na yeye hata ndani ya kanisa alikuwa muimbaji. Kuna masidi wani.
Sisi hatukutoka huko juu ya ufarsi bana. Sisi tulikuwa watu wa maana, lakini tumekutana Uislamu, kumbe ndani ya Biblia umejaa. Na wapi mtu anaweza jifikiria sasa imeendeka aje? Ninataka niseme in short time, kwa muda mdogo tu. Sijui kama mtaniruhusu. Kwa dakika mbili tu. Mimi Uislamu kama nimetoa ushuhuda pale kwa Mwalimu Abdi, ile ni kama sembole. Uislamu nimeupatia ndani ya gari. Ndio maana nilikuwa nataka nitoe ushuhuda wanasikia. Kwa sababu walikuwa wanasema kwamba nimeundaunda tu. Na katika masomo ya Biblia nimesoma, hawakutufunza mambo ya kuonesha kwamba Yesu ni Mungu. Wanapita pembeni. Kwanza wao wanamwamini Mungu tofauti. Kuna wenye wanamwamini Yesu kama mwana, si ndio? Wengine wanaabudu, wanaamini Mungu wa Mungu wangapi? Watatu. Wanasema kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho, kuna Mungu Baba. Sasa ikiwa kuna, mimi nikasema hivi tu ni vitu gani? Wakati sasa nimetoka hapa, nilikuwa nimeenda Nairobi kwenda kuwakilisha kanisa. Kuna mkutano wa Power Conference ambao ulikuwa mkutano mkubwa unawakilisha mapastors kutoka mwinchi tano za East African Community. Na huko huko kwenye nimeenda ndio nimekutaniwana na Uislamu ndani ya Biblia. Sema takbir.
Allahu akbar.
Ndio nimekutaniwana na mwanzo nimejua huyo Uislamu. Waislamu ni juu muda unaenda. Ila inshallah haya mambo tutayaendelea. Sema inshallah.
Insha Allah.
Sema inshallah. Wakati nimetoka huko kurejea kwangu Burundi, na njoo siku ya mwisho mimi sikukanyaga tena mguu wangu kanisani. Sasa nasikitika sana kuona mandugu zangu wamefanya nini? Wameenda. Lakini sikia nikwambie, mimi nitayaongea tu ingine siku. Acha tuachie hapa tu, naona muda unaenda. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ni kwamba Waislamu tusikilizane. Tusikilizane Waislamu ambao wako hapa. Huyu ndugu yangu Bwana Rashidi, ni kwamba mara nyingi sana na baadhi ya mashehe na maimamu wametuambia kwamba katika mambo ya ushuhuda sana sana kuna vitu ambavyo asivizungumzie hapa kwenye uwanja kwa sababu ya security yake. Lakini Mungu akipenda insha Allah kesho ndo tulipanga atazungumza na bwana cameraman, atafanya montage ya vitu vyote, atapewa ruhusa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Tutakuwa barabara ya 7 baada ya salati dhuhuri msikitini.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha alislam wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ali wa sahbihi ajmain wa man tamasaka bisunatihi ila yaumidin, ama badu. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameumba mbingu na ardhi. Ashukuriwe tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametufanya sisi kuwa Waislamu. Hatungeliweza kuwa Waislamu isipokuwa kwa nguvu zake na kwa kutaka kwake. Tena amani na baraka vimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia yake yote na maswahaba wote na Waislamu wote na kwa yeyote atakayefuatisha mwenendo wake na desturi yake mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu tunakuomba tuwe katika umati huyo, Allahumma amin.